Sasa tunahitaji kuangalia ukoo wa Yesu ni ukoo wa namna gani. Wageni wetu mliokuja leo, karibuni sana, na tunatambua uwepo wenu. Jisikieni amani kuwemo nyumbani mwa Bwana. Somo letu la mchana wa leo linasema ukoo wa Yesu. Yesu ni jina alilopewa Mungu Neno. Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni. Yuko Baba, yuko Neno na Roho Mtakatifu. Na hawa watatu ni umoja. Bwana asifiwe. Sasa huyu Yesu ni nani? Kabla hatujaangalia ukoo wa Yesu, tufahamu huyu Yesu ni nani. Ili uweze kumfahamu Yesu vizuri, itabidi tuchunguze maandiko kwa uchache kuona huyu Yesu ni nani na alitoka wapi na ni nani kwetu, na tunapoangalia ukoo wake tuangalie kwamba tunaushughulika na ukoo wa namna gani huu. Unajua kuna watu wengine kwa sababu ya koo zao kuwa ni koo imara, kuwa ni koo kubwa, wamekuwa ni watu ambao wanatembea kifua mbele. Uongo kweli? Mwana anasema, bwana mmoja anasema, otiso ni kushonene abise tole bahonda nyama. Unaona? Bahonda nyama. Anajivunia ukoo wake. Tena wengine. Sasa nataka kuangalia huko. Sasa Yesu ni Mungu. Halo? Ni nani? Ni Mungu. Huyu ni Mungu ambaye Biblia inasema baada ya mwanadamu kuwa ametenda dhambi. Halo? Ili huyu Mungu aweze kumfikia mwanadamu kwa kumkomboa, angelikuja na hiyo asili ya uungu. Hakuna mwanadamu ambaye angeweza kukabiliana naye na akabaki hai. Maana Biblia inasema Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo ili Mungu aweze kutufikia sisi wanadamu, alilazimika kujitengeneza, akajivua ule uungu, akavaa ubinadamu ili aweze kuwafikia wanadamu. Tutaanza kusoma. Ili uelewe vizuri Biblia katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu yupi? Ili uweze kufahamu Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu yupi, angalia namna alivyoumba, mfumo aliyotumia kuumba. Ukisoma kitabu cha Zaburi, halo, Zaburi ya 33 inaendelea kututambulisha huyu Mungu aliyeumba, aliumba uumbaji. Zaburi ya 33 fungu la 6 anasema, kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Fungu la 9, maana yeye alisema na ikawa, Yeye aliamuru ikaumbika. Biblia zingine zinasema alitamka ikawa. Kwa hiyo Mungu aliumba kwa njia ya neno, maana alitamka ikawa. Kwa neno la Mungu mbingu na nchi na vyote vilivyomo viliumbwa. Kitabu cha Waebrania kinathibitisha maneno haya. Waebrania sura ya 11, Biblia inasema maneno haya. Waebrania 11 nasema fungu la 3, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo hili neno la Mungu lililoumba ni kitu gani? Yohana 1 sura ya kwanza fungu kwanza mpaka la 3, tunaruka tunasoma la 14. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Mbingu na nchi ziliumbwa kwa njia ya neno. Kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Sasa hiyo neno la Mungu linasema hapa ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Fungu la 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Aha. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Aha. Huyo Mungu neno ni nani? Anasema katika ule Utatu Mtakatifu yupo mmoja ambaye yeye alichukua umbo la mwanadamu. Anasema naye neno alifanyika mwili. Halo, ona mchakato wa namna alivyofanyika mwili katika kitabu cha Wafilipi. Biblia inaendelea kutupatia namna huyu alivyofanyika mwili. Kuanzia Wafilipi sura ya 2 fungu la 5 tasoma mpaka fungu la 11. Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu, ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Halo, alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya. Alifanyaje? Alijifanya. Na neno hii ndiyo huwa inajibu hoja za watu ambao wanasema Yesu sio Mungu. Anasema Mungu gani anachoka? Anasema Mungu gani analala? Anasema Mungu gani anakufa? Anasema Mungu gani analia? Maana alipokwenda kwa Lazaro Biblia inasema akalia. Mungu gani huyu? Sema Yesu sio Mungu. Hapa Biblia inasema Yesu ni Mungu ili aweze kuwakomboa wanadamu, ili aweze kuwafikia wanadamu. Biblia inasema hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho.
Alijifanya kuwaje? Alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Hello? Akawa na mfano wa nini? Wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo sikia sasa inavyoendelea Biblia ilivyo tamu. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Ni jina gani hilo? Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya! Kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo alipojifanya kuwa mwanadamu, akachukua umbo la wanadamu ili aweze kuwafikia wanadamu. Biblia inasema Mungu alimkirimia jina zuri lipitalo kila jina, na hili jina ni la Yesu. Halo? Jina la Yesu Kristo hili ni jina la mbinguni, anaitwa jina Yesu, na hili jina linatokea wakati malaika Gabrieli anapoleta taarifa ya kuzaliwa kwa huyu mkombozi, mwokozi wa ulimwengu, Yesu Kristo. Katika kitabu cha Mathayo sura ya pili, Mathayo sura ya pili, Biblia inasema maneno haya. Mathayo sura ya kwanza. Biblia inasema kuanzia fungu la 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Ninaomba nisahihishe hii sentensi. Sio atakayewaokoa watu na dhambi zao, atawaokoa watu kutoka katika dhambi zao. Hii maana yake ukisoma kama ilivyo kwamba atawaokoa watu na dhambi zao, ya kwamba mtu hata kama aking'ang'ania dhambi yake ataokolewa nayo. Atawaokoa watu kutoka katika dhambi zao. Kwa hiyo maana ya neno Yesu, ngoja tuone hivi ni kweli hili jina aliitwa alipozaliwa. Luka anathibitisha. Luka anathibitisha kwamba haikuishia tu kuwa ni maneno ya malaika Gabrieli. Ni kweli kwamba Yesu alipozaliwa aliitwa hiyo jina la Yesu. Halo. Luka 2 fungu la 21 anasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri alimuita jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jina Yesu hili ni jina la mbinguni, hili ni jina la utume wa Mungu, neno aliyefanyika mwanadamu akaja akakaa kwetu, akaja kutuokoa. Jina Yesu ni sawa na neno la Agano la Kale Yoshua. Halo? Yaani aliyeita Yoshua na aliyeita Yesu ni jina lingapi? Moja.
Yoshua maana yake Bwana huokoa. Na ndio maana hapa Yesu anapotabiriwa kuzaliwa, malaika Gabrieli anasema ya kwamba maana yeye ndiye atakayewaokoa watu kutoka katika dhambi zao. Kwa hiyo kutokana na jina Yesu ndiyo maana tunapata jina Mwokozi. Kwa hiyo Yesu ni Mwokozi. Hello? Aha. Sasa Yesu sio mtu wa kawaida. Huyu ni Mungu aliyechukua ubinadamu ili kuwafikia wanadamu waokolewe. Bwana asifiwe. Maana angelikuja kama Mungu, hakuna mwanadamu ambaye angestahimili kuonana naye, maana yeye ni moto ulao kwa mwenye dhambi. Ndiyo maana Paulo anasema maneno haya hapo, na kuanga huyu Yesu ni mtu wa namna gani, ndipo tuingie kwenye ukoo wake. Waebrania inasema maneno haya. Waebrania sura ya 2 ukianzia fungu la 14, Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti au amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao katika maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika. Halo, ya kwamba Yesu alipokuja kuwasaidia wanadamu hakutwaa asili ya nani? Ya malaika. Hakujifananisha na malaika. Sawa sawa. Aha, ukisoma Biblia matoleo mengine, hasa Biblia ya Kiswahili cha kisasa, anasema yeye Yesu Kristo hakuja kuwasaidia malaika, badala yake alikuja kuwasaidia walio wa uzao wa Ibrahimu, yaani wanadamu. Alo, hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Yesu ni ndugu yetu. Halo, Yesu ni kaka yetu. Halo, ni kaka yetu, ni ndugu yetu. Anasema apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye kafara ya suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Bwana asifiwe. Huyo ndiye Yesu, Mungu aliyefanyika mwanadamu ili aweze kuwaokoa wanadamu. Je, ukoo wa Yesu sasa ni upi? Oh, ukoo wa Yesu. Kabla hujaingia kwenye ukoo wa watu, lazima ufahamu hao watu wakoje. Halo. Na mimi nimeanza kukuonyesha huyu Yesu yukoje. Yeye ni Mwokozi. Anaweza